Mchiza anaitwa Shizzy, collab imepigwa na mtu tatu ndichi. Kuna jamaa anaitwa Pizzo One, lakini kuna The Holiday, Pizzo One na Holiday, si ndio? Two guys differently, au sio? Eh? Lakini track inaitwa Nigande. Ladies and gentlemen, kama kawa list ya pili ya Mr DJ Mamene XQ amesababisha kila kitu kulingana na situation ambayo iko nje pia saa hii. Nafikiri una feel ka vibe fulani hivi, yani unahitaji kama kutoa stress, lakini unahitaji ku gain weight pia, kwa sababu wakati wa baridi food huwa inatembea sana, yani inakatakata sana. Lakini kama una stress, nafikiri umeisikiliza Nigande hiyo, na anytime ili jina laweza kuwa rasmi kwa siku ya leo. Tunagandana tu, tunaona situation nje anko au jui, basi ina noma. Oi, leo iweke kama yangu hivi. Ehe. Leo ni better day kwa sababu nataka nikwambie Tanzania kuna so many talents, lakini kolabo kali ya Nigande inafungua new chapter kwa wiki hii, wakati ikiwa ni season fulani vya better time, watu wanaenjoy kinoma. Ni siku ya pili ya wiki hii, lakini kila kitu kiko bie. Mimi ni Vancia tu Dala Dala Beats right now mpaka ngoma 10 kamili za jioni. Let's cruise together, lakini niko na Shizzy in the building right now. Dajinaje bro?
Hey, fresh bro, ni aje?
Kama kawa mzuka.
Kama kawa. Mzuka mwingi sana mzee.
E bana, vitu vilivyofanya nikutafute first of all ni video.
Yeah.
Ni nani alifanya hii unyama bro?
Hey, I say wewe unyama amefanya Pacha brother.
Pacha.
Yeah.
The director of video anaitwa Pacha.
Yeah.
Yeah man, for sure, for sure. Nimeona nature, nimeona everything viko tu sawa, nini dressing code, mmepiga luku noma sana, mmeonekana mko vizuri sana. Hii ni crew,
Hapana, sio crew ila ni familia tu.
the family.
Yeah.
Yani family kivipi? Nani owner of song?
Yeah. Mimi ndo mhusika wa nyimbo ila au madogo zangu wawili hao ni watu fulani hivi noble nao studio pale nikiwepo hivi na waonaga. Kwa hiyo muda nafanya vocal ya hiyo ngoma, madogo alikuwa na vibe sana kwa sababu
Na uko ikazaliwa collab pale pale.
yeah, nikamwambia haina mbaya kwa mna vibe, ngoja weka hapa, wewe pita hapa fresh.
Na una trust vipi uandishi wao? Una trust vipi? Kwa sababu watu wengi wanaotengeneza track wanakuwa na malengo. Yani hata kama ukiwa na vibe ni aje, ndio makini hawezi kukuambia bana ingia, no no no. Unapenda sana vibe kuliko the way direction ya song ilivyo.
Yeah, unajua napenda direction ya song ilivyo, vile vile na vibe la madogo wale waliokuwa nalo, nao walipita kama song linavyohitaji. Kwa hiyo nikaona sio kesi.
Ya ukaamua tu ufanye nao collab. Hii ni track ya ngapi ku release officially?
Yeah, nikaamua. Yeah, hiyo ni track ya pili.
Track ya pili.
Yeah.
Kuna track ya kwanza ilikuwa ni Fundi.
Fundi. Yeah.
Okay. Na kwenye Fundi pia ilikuwa ni vibe pia ukampa mtu collab au ulipiga mwenyewe?
Hapana, ile pale nilichallenge tu ya kuweza kufanya na mdogo wangu anaitwa Noza Boy. Yeah.
Na kwa nini unapiga na hao wadogo sana, yani ambao majina hayajakuwa bado, biashara bana, si unajua huwezi hata sokoni watu wanakimbilia mwanzo mwanzo mwanzo. A-list artist hauna deal nao.
Yeah, unajua ni sahihi kama unavyozungumza, biashara ni mwanzo, ila asilimia nyingi sana mimi kama mimi na uwezo wa kufanya collab na msanii yoyote yule aliyekuwa tayari jina lake ameshaenda. Lakini lingine vile vile naloangalia, unajua kuna madogo wako mtaani alafu wanajua sana kuliko hata wale majina yao yaliokuwa yameenda. Sasa mimi kama mimi huwa naangalia yule anaoweza kufiti na mimi au ana uwezo kufanya vizuri na anayejua. Yeah, na ndio maana nimeweza kutisha nao hao.
Na swala la ushindani, kuonekana na watu, kupata mileage zaidi, hiyo you don't care about it.
Swala la ushindani, hata hizo nyimbo unazofanya zinakuwaga na ushindani mkubwa, hata saizi ukiangalia unaziona. Alafu unajua kitu kizuri mtu wote anapenda. Unajua? Yaani kitu kizuri mtu wote anapenda, huwezi kukikataa kitu kizuri. Hata wewe bro, huwezi kukataa kitu kizuri.
Au sio?
Yeah.
Sawa, najaribu kukuelewa anko. Unanipiga sound, najaribu kukuelewa. Kwa nini Pizzo na Holiday wameshiriki kwa asilimia kubwa? Nimeona Begin si wewe, wewe umekuwa middle. Umefanya alafu akafanya mtu mwingine. Officially tunajua mwenye track huwa anaanza, yani ku welcome kwamba bana, this is my track, the hits by verse, and then na wengine wanakuja. Hii style ulioitumia wewe ni aje?
Yeah, mimi naamini hata hiyo ngoma ukisikiliza, kufungua kafungua all day. Alafu hizo sehemu zingine zote unazosikia ni gande.
Leta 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 ulete, ni mimi mwenyewe hapa. Alafu Dogo Poi kasimama pale katika funga kitenge tushuke mabonde, kologa sembe tukate matonge, pale ndo alipopita Dogo Poison.
Okay.
Kwa hiyo sehemu kubwa ya hiyo nyimbo nimepita mimi mwenyewe, ila nilipenda ifungue Dogo kutokana na nilishaimaliza hiyo nyimbo muda na ilikodi, ila Dogo alivyokuwepo kaisikia na yuko pale studio na lile vibe lake, nikamwambia okay Dogo anza kuifungua halafu huku naenda.
Au sio?
Yeah.
Okay, sawa. So kwenye game officially umeingia, umetoa track, feedback ni aje? Watu wanaizungumziaje? Wanasemaje? Kwa sababu namba za YouTube kidogo noma, lakini watu wanasemaje? Oh, yani 1-1.
Yani kikawaida kikweli napata comment nyingi sana zilizokuwa iko fresh, watu wameipokea vizuri, kwa wale waliokuwa wameona kazi yangu nilofanya, na shukuru wananisapoti vizuri. Na yeah.
Au sio? Eh? And leo unazungumza na mamilioni wa Tanzania right now. Yani everybody listen Dala Dala Beat, wanakusikiliza, unajua zile una mambo mengi ya kuambia na nini, talent ambayo unayo na moyo ulionao, yani no matter what kwamba nitafeli sitafeli, mi naondoka na jeshi yangu, mi naondoka na boys wangu, tunatengeneza collab, tunatengeneza nini. Unaionaje kwenye bongo, unaweza kufit kwa muda mrefu ama ni ile itakuchukua muda sana kupenya?
Mi naamini ina uwezekano isichukue muda mrefu, kwa sababu kama nilivyoanza kukuambia, unajua kitu kizuri kila mtu anapenda. Alafu vile vile isitoshe, korabo na watu waliokuwa majina yao tayari yameshaenda mjini zipo, umeona. Ila nilipenda sana na nilikuwa na fly nikianza korabo na wadogo zangu. Yeah.
Okay, sawa. Sasa bana, kila kitu kinakuwa kina mbinu, si ndio? Mbinu ya kwenda town tunafanyaje bro? Tunavunja yai, tunapiga kiki moja noma, tunabonda nazi, tunafanyaje?
Mimi naamini hamna kuvunja yai wala hakuna kubonda nazi. Umeona?
Lakini hivi vitu si vipo. Wewe kwenye pitapita zako hujakutana na hiyo kwamba brother, sikiliza mzee, una track kali, sijui una collab na nini, lakini bila kuvunja nazi yangu hatupenyi.
Unajua hivyo vitu vipo, huwezi kuvikataa kwa sababu yani mtu sometimes anawezekana akakufuata akakushauri kitu fulani, ila wewe mwenyewe inategemea.
Ulishakutana navyo pia. Nazi uligonga wengine.
Hapana, hapana, ila
Unahofia nini? Culture.
hamna, yani unajua mtu anawezekana akakushauri bana, unajua tufanye moja mbili tatu hivi, yani unajua, ila inategemea imani yako wewe mwenyewe uliokuwa nayo. Unawezekana tukamwambia bana, unajua hivyo vitu kweli ni vipo tu, ila mimi naamini nafika kwa sababu kitu ninachokifanya ni kizuri. Yeah.
Okay, basi noma. Sasa kuna uwezekano mwingine pia wa collab nyingine na undergrounds, au sasa hivi unaenda sasa mbele kwa sababu ushaji introduce, introduction imekuwa tu sawa, nimeona everybody shade. Unaendaje? Yani nataka nijue, au unaenda na style hii?
Hapana, yani sasa hivi hapa kwanza na nyimbo ya mimi kama mimi, alafu na korabo zipo na wasanii majina yao tayari walikuwa washaenda mjini. Yeah. Kama Shizzy.
Oh, Shizzy, okay.
Yeah.
Basi sawa, haina noma. Sasa hivi kuna ugumu brother, wanasema hii muziki umeufanya kazi, una invest kama unavyo invest biashara nyingine.
Sahihi.
Una invest wewe?
Yeah.
You put money there.
Yeah, na invest kwa sababu kama unavyoona, unajua katika muziki kwanza kabisa ninachokiamini cha kwanza kabisa ili uweze muziki wako kwenda kufanya audio kali, video kali, na hivyo vitu vyote vinahitaji uinvest, umeona? Kwa hiyo mimi naamini nyimbo zangu zote video zinakuwa kali kwa sababu kila comment ninayopata, unajua nakuwa ziko fresh. Kwamba bana da mwanangu audio kali, video kali. Kwa hiyo na invest zingine zinafanyika, achana tu na kufanya audio kali na video kali.
Au sio?
Yeah.
Where you get money to do this?
I say, yani yeah, niko mimi kama mimi tu mwenyewe katika swala zima zoezi la kuinvest. Yeah.
Na hakuna mtu yote ambaye ameweka nini zile pesa kidogo kumodify your game na nini yourself.
Hapana, ila na washikaji tu wa nyuma wanaonisupport sana. Yeah, yani
Your first time, kwa sababu hata naongea na Edson Maziwa ndo ambaye ametengeneza hii joints ufike hapa na nini.
Alisema una talent and then una track nyingi ambazo pengine ziko inbox haujazitoa, si ndio?
Yeah.
Ana wish kuona unapata mileage, si ndio? Ni watu ambao pengine wakivuta simu tunatengeneza trust kwamba huyu jamaa anaweza kuwa na kitu, si ndio? Ni manager yeye?
Hapana, ila ni brother yani anayenisupport. Unajua katika game ukifanya kitu kizuri au katika maisha yalivyo unafanya kitu kizuri, yani achana tu na mziki, unawezekana ukafanya kitu kizuri, mtu wa pembeni yako akaona, akishaona kwa nini nisiweze kumsupport kwa hapa anapoweza kumsupport, unajua eh? Yeah, akatoa support yake.
Okay.
Kwa hiyo ni sawasawa na bro, yani baada ya kuona vitu navyovifanya akaamua kunisupport mdogo wake.